Dhamira ya maliziano? Nashindwa kuelewa. Kwani haya mapendekezo ya kwenda kubadili sheria sio matokeo ya maliziano? Mikutano ya hadhara inayofanyika sio matokeo ya maliziano? Viongozi wa kisiasa waliokuwa na kesi na kufutiwa kesi zao sio matokeo ya maliziano? Mbona tunasahau tena mapema hivi? Tusitake kufanya maliziano ni yale tu yale unayotaka wewe ndio yawe maliziano, ila yale ya wenzako yakawa sio maliziano. Hapana, hapana. Nafahamu tunao tatizo, changamoto kidogo hapa ya mafuta ya helikopta. Sasa inabidi tutafute ajenda nyingine ya kufanya. Na mimi mwisho nitasema ninatamani sana, kwa sababu mimi hapa nilipo Makonda, wapinzani au watoa taarifa wasipofanya mikutano ya hadhara, umaana wangu na thamani yangu kwenye chama unapotea. Yaani mimi thamani yangu inaongezeka kunapokuwa na mikiki mikiki kule. Huwezi kuwa a good captain kama bahari imetulia. Mtikisiko ule mimi ndio napata thamani kama kijana yuko kazini. Sasa kama wakitulia tu hivi, kama ndio maana watu wasema oh, Makonda kaenda wapi, mbona afanya siasa? Hasa nashindana peke yangu jamani, nafanya peke yangu tu jamani. Wenzangu siwaoni, sasa nimepiga moja ile siwaoni tena. Kwa hiyo ningetumia fursa hii pia, na nafikiri mwisho nitasema nataka niwaalike 2024 twende kazini jamani. Tunakula ruzuku za watu jamani, twendeni mtaani, twende kwenye mikutano. Watu wa taarifa wakienda wakafanya mikutano, na mimi napata thamani, na mimi natoka. Wasipoenda sasa mimi naenda wapi? Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni kwenye hili swala ambalo umelisema la kwamba maliziano kama vile amekufa, la hasha, hapana. Yako mambo mengi yaliyopatikana kwa matokeo ya maliziano, na tusilazimishe kwamba kile unachokitaka wewe tu ndio maliziano. La hasha, maliziano nipe nikupe. Yako mambo yameliziwa, watu wote wanajua kwamba mikutano hadhara ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini sasa imekubalika, matokeo ya maliziano. Ndugu zangu wale sasa hivi wanapigiwa mpaka na saluti, ni matokeo ya maliziano. Wanapokelewa mikutano, wanaeskotiwa, ni matokeo ya maliziano. Na mimi nishasema tusingetamani kuona polisi wakiwasumbua ndugu zetu wakifanya mikutano, wapewe ulinzi uliokamilika, wafanye mikutano yao kwa hali na morali wanayoitaka. Huko ndio kujenga demokrasia. Na mimi siko kwa ajili ya kupambana na mtu, wala hasha. Tunashindana kwa hoja, tutasema ya kwetu, watasema ya kwao, wananchi watapima. Kwa hiyo ningeomba sana katika ile eneo, nimechukua muda mrefu kwa sababu unajisikia vibaya mwenyekiti wako wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano anaenda kuhudhuria mkutano wa chama cha watu wa taarifa, tena kuwa mgeni rasmi. Unafikiri kwa jambo rahisi lile? Unafikiri wana CCM waliona sawa tu kwamba na wao kule wanamuona mwenyekiti wao, wao hawezi kumfikia. Kafika pale Kilimanjaro anapokelewa na watu wengine, wanakutana na watu wengine, wao wanakaa tu. Unafikiri wali wengine walisikia unyonge? Lakini yale ni matokeo ya maliziano. Mwenyekiti aliamua kuchukua hatua hizo za madhubuti katika hali ya kujenga umoja wa taifa bila kujali chama, kwa sababu yeye ni rais na kiongozi na mlezi wa taifa letu. Sasa tukiacha kuthamini vitu kama hivyo ambavyo pia vilimfanya mwenyekiti wa chama akariski naye kwenye chama chake kwa ajili ya kutimiza azma aliyokuwa nayo, sio kwa tumtendei haki. Ningeomba ndugu zanguni ya kwamba kwenye maliziano tukubaliane, yako mambo yatakubalika, utashinda, yako mambo wenzako pia watafanya nini, na sio kwa kudharauliana, hapana, kwa kuheshimiana na kwa lengo jema la kujenga. Kuteuliwa kwangu ni kwa ajili ya kutafuta uhalali wa kukubalika kanda ya Ziwa, na ndio maana nimeenda kufanya ziara kule, na nafikiri wanasema minong'ono ilikuwa mingi wakati wa uteuzi. Sasa wewe mtu mzito anapopata nafasi, mtikisiko ukosekane kweli? Eti wanahabari tuulizane, yani kilo nilizonazo mimi hapa Alafu nipite pahala kweli mtikisiko usiwepo. Alafu pia hata walioteua wanapimaje kama wamechukua chombo chuma wamekiingiza kazini? Wanapimaje? Ukimya tu kwamba pako kimya. Wewe mwenyewe unasema ah, pamepoa, hamna hata kinachoendelea hapa, wamekosea. Ule yani sikilizeni ndugu wanahabari, mjadala kwenye siasa, stori za kwenye vijiwe ndio afya ya siasa yenyewe. Tena ilipaswa Chama cha Mapinduzi kiwe kinalipwa pesa na makampuni haya yanauza bando, kwa sababu moja ya habari zinazofanya mabando yanunuliwe sana ni za Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi uteuzi wangu mimi na imani unajenga kwenye falsafa niliyosema siku ya Dodoma. Chama chetu ni chama kinachobadilika kutokana na wakati. Chama hiki kiko dynamic, hakiko static. Chama kinachokubali kukosolewa na kujikosoa. Ndio maana hapa nimesema uliza maswali ya aina yoyote. Vinginevyo katika ndugu zangu wanahabari, tujikite kwenye yale niliyosoma. Sisi hatuna uoga huo. Sasa tunajua kazi iliyofanywa na Dr. Samia ni nzuri na njema, na ndio maana tuna uwezo wa kukubali pale tulipo na mapungufu na tukajisaisha, kwa sababu ni taratibu ya chama chetu, lakini pia kutetea na kupigania pale ambapo tunaamini tulifanya kitu sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu, nikiunganisha na kwa ndugu yangu hapa ya kwamba lengo la uteuzi ni kama teuzi zingine ambazo zinafanyika. Mahitaji ya wakati yanakufanya fulani awepo hapa, yakibadilika nyakati na mahitaji yake na anataka hitaji nyingine, basi. Sababu binadamu pia tumeumbwa kwa tabia, muonekano, haiba, ability na mambo mengi tofauti tofauti. Kwa hiyo unapokuwa na jambo mahususi unataka kulifanya, unaangalia, na ndio hazina ya chama chetu. Na ndio maana mimi siku zote nawaambia wanachama wa Chama cha Mapinduzi na watu wengine wote, usimdharau mtu kwa sababu ametoka madarakani. Usimtupe mtu kwa sababu leo sio kiongozi. Hapana. Tabia ya chama chetu kinaweza kumchukua mtu yeyote. Nyinyi wote ni mashahidi. Tusiende mbali, nenda kwenye historia ya Comrade Mangula. Kawa katibu mkuu wa chama, karudi zake Njombe kwenda kulima. Mahitaji yalipofika, akatoka shambani kaja kwa makamu Tanzania bara wa Chama cha Mapinduzi. Nyinyi wote mnafahamu Mzee Msekwa alikuwa spika wa bunge. Lakini wakati ulipofika akachukuliwa akawa makamu